Dada.
Mwasi, nina ligi na wewe. Sitoruhusu kikalie hicho kiti, maana mimi ndiye ninayestahili kukikalia hicho kiti. Wewe leo ndo naanza kutoa kafara yako ya kwanza, lakini mimi nimeshamuua kaka yangu pamoja na mke wake, na leo ninamuua shangazi yangu, mtoto wa kaka yangu. Mwasi, sitoruhusu nitawale. Mimi ndio nitakaye kutawala. Baada ya mtawala kufa, mie ndiye ninayestahili kukikalia hicho kiti. Acha nimuue shangazi yangu Janeti ili nikamilishe kusudi langu la kukalia hicho kiti.
Usihukumu uso.
Uogope moyo.
Dada. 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 Amka basi dada, uniambie umepatwa na nini? Dada, najua wewe sio mgonjwa. Amka uniambie umepatwa na nini? Alafu kwa nini unatoka povu? Au umekunywa sumu? Dada, amka basi, amka uniambie umepatwa na nini dada yangu. Amka. Amka dada, wewe nimekuacha ukiwa mzima. Nimekuacha ukiwa unaongea, basi unafurahi dada. Dada, hebu angalia. Yaani baba na mama wamelala pale. Hata siku Saba sijapita. Dada, amka basi uangalie. Dada, dada. Msinifanyie hivyo tafadhali. Mimi nitabaki na nani? Mbona mnanipa mtihani? Dada, amka. Dada. Dada.
Nyuma ya makaburi yaliyojaa kwenye ardhi ya kaka yangu yana siri kubwa sana kunihusu mimi. Baada ya hiki, ikifika saa 8 mchana, najua kutakuwa na tangazo la msiba katika kijiji hiki. Na hapo nitakwenda kukamilisha kazi yangu.
Hivyo mzee mpumbavu eti. Ina maana ulikuwa unioni au? Au ulitaka nikugonge ili kusudi nikulipe? Si ndio? Kwa hiyo wewe unatoka nyumbani kwako, una mawazo, si umekosa hela kulisha familia yako. Unakuja hapa unatembea barabarani na mawazo, si ndio? Kwa hiyo ulitaka nikugonge ili nikulipe upate hela ya kulisha familia yako, sio? Sasa nisikilize. Siku nyingine nikikutana wewe na kugonga sikukwepi. Alafu siogopi chochote, na huo uchawi ulionionyesha hapa siogopi. Kwani uchawi mtaacha lini huu mtaa? Wewe.
Kila miungu ina hatima yake, na mimi niko hapa kutimiza hatima ya miungu yangu. Nimeingia maagano na wachawi wenzangu kuwa nikikamilisha hii kafara nitakikalia kiti cha uchawi, na mtu pekee aliyeibeba hii hatima ni wewe mdogo wangu. Na kupandikiza ukichaa kwenye akili yako. Kuanzia leo utakuwa chizi usiyejielewa, na baada ya hapo nitakutumia kwenye kazi zangu. Ukikamilisha miezi miwili ukiwa kwenye hii adhabu, nitakuua kabisa. Na baada ya hapo nitakufanya kuwa msukule. Na yote haya ni ili tu mimi nikikalia kiti cha uchawi. Najua na wapinzani wengi wanaohitaji kukikalia hicho kiti, lakini mimi nina imani nitashinda, kwa sababu mimi ndo naongoza kutoa kafara, na sijawahi kuhofia kumtoa mtu yoyote yule ambaye ni damu yangu.
Haiwezekani. Acha masiara. Wewe huwezi kufa. Wewe huwezi kufa. Dada, unajua tuna wiki moja tu. Dada, na wiki moja tu tumemzika baba na mama. Dada amka. Dada amka. Najua unaamka. Unaamka. Unanitania. Unanitania wewe. Dada. Dada, unajua mimi bila wewe siwezi. Dada, dada amka. Dada usinifanyie hivyo. Dada amka.
Dada, ni lini utaacha ya mambo yako? Lini utaacha kuonea watu wasiokuwa na hatia?
Mdogo wangu, kichogo chako ni kidogo sana. Hakiwezi kubeba kumbukumbu za ulimwengu. Nisikilize. Siku kikua nitakuelekeza nini maana ya wakulungwa. Kwa sasa niache. Nenda ulipokuwa unaenda. Saa ya ukutani, mshale wake ukisoma saa 8 mchana. Nitakwenda kukamilisha jambo langu.
Kuwa na huruma na mimi basi dada. Dada, nione huruma. Nini Mwenyezi Mungu unifanyia hivi? Nini Mwenyezi Mungu mimi nakuwa kila siku ni mimi. Dada amka. Dada amka. Dada amka. Kwa nini kila siku niwe ni mimi tu? Mungu naomba basi angalie na mimi familia yangu. Niangalie na mimi kwa upande wangu Mwenyezi Mungu, niangalie. Familia yangu mimi naitegemea Mungu, usinifanyie hivi. Hapana. Hapana, mimi naweza, usinifanyie hivi Mwenyezi Mungu. Dada, dada, dada amka. Dada, dada mimi naweza, siwezi. Unajua hilo, unajua dada. Mama amelala kaka tuko naye dada amka. Dada, dada mimi na wewe mimi siwezi. Siwezi kubaki mwenyewe, amka. Tafadhali amka. Si unaamka eh? Amka. Dada amka. Utaamka kama siku nyingine, si ndio dada? Wewe uliniambia kuwa huwezi kuniacha. Wewe ndio uliniambia kuwa utanilinda mimi. Wewe ndio uliniambia kuwa utasimamia mambo yangu. Amka. Amka. Shujaa wangu, shupavu wangu, umeamka eh? Mimi nilijua utaamka. Fumbua basi macho niangalie sasa. Amka, dada, amka, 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 mimi sitaki, amka basi, amka, amka. Amka, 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 amka. Dada, amka. Unapona basi, wewe unapona, wewe unapona. Amka. Dada, amka. Acha upeleke hospitali, utapona dada. Sijali, mimi nipo hapa, utapona.
Ila nimekubali kweli alivyokuwa ananiambia babu yangu kwamba Sumbawanga kuna uchawi. Sumbawanga ni kiboko. Lakini hili ni onyo la mwisho. Nikikutana na wewe mara nyingine sikupishi na kugonga. Na sitokulipa, sitojali chochote.
Binadamu, binadamu, binadamu wabaya. Huyu kijana anavuta bangi, anataka kunigonga mimi. Binadamu, binadamu wabaya.
Umebeba siri.
Moyo. Moyo.
Leo utarudishwa nyumbani ukiwa chizi, lakini baada ya miezi 2 utarudishwa nyumbani ukiwa maiti.
Tafadhali Nesi, naomba umsaidie dadangu aweze kupona. Nimebakiwa na mtu mmoja tu kwenye maisha yangu, sina mtu mwingine tena. Nesi, nina wiki moja tu nimemzika babangu na mamangu. Yeye pekee ndo aliyebaki kwenye maisha yangu. Nesi, nakuahidi nitakupa kitu chochote, nitakupa kiasi chochote ambacho nakihitaji, ili mradi tu dadangu aweze kuwa sawa. Nesi, niko tayari kuuza hata kiwanja. Naomba unisaidie, saidie.
Hauwezi kunikimbia. Wewe ni nyama yangu. Ni lazima utimize nilichokikusudia.
Umebeba maumivu.
Nyangido, huyu ni Jose. Tulimwacha nyumbani akiwa mzima. Sasa amepatwa na nini?
Umebeba siri.
Ni kweli huyu ni Jose. Saskia, tumbebe tumpeleke nyumbani kwa dada yake. Sawa.
Safi Nyangido, tumpeleke.
Binadamu wabaya. Vijana, mwacheni huyo binadamu asiyekuwa na hatia.
Msiniogope. Binadamu wabaya. Amka. Amka.
Usihukumu uso.
Uogope moyo.
Usikimbie. Nina mazungumzo na wewe ya muhimu sana. Vijana,
Binti, nisubirie hapa, rudi na majibu sahihi kuhusu dada yako.
Sawa, sawa, nakusubiri.
naomba mtupishe kidogo.
Moyo.
Wewe si ulikufa? Na umeweza vipi kurudi? Mbona sielewi?
Hakika uko sawa, lakini nataka nikukumbushe kitu kimoja. Kila binadamu ana siri yake na Mwenyezi Mungu, na nyuma ya siri zetu wako binadamu wabaya wanaamua kuweka siri zao. Nisikilize, nipo hapa kukusaidia na si kuniuliza kuwa nimeweza kurudi vipi. Ulikuwa umetegewa kitu kibaya sana na dada yako. Dada yako anagombania kiti cha uchawi na alikuwa amekupandikiza ukichaa kwenye mwili wako, na lengo lake lilikuwa baya zaidi. Alitaka ukimaliza miezi miwili akuue kabisa, na maanisha akutoe kafara. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu, amekuokoa na amekurudisha kwenye maisha yako ya kawaida. Lakini kilichokuwa kwenye mwili wako kimehama na kimeenda kwenye mwili wa dada yako. Ninamaanisha ukitoka hapa ukirudi nyumbani utamkuta dada yako amekuwa chizi. Ninajua unampenda sana dada yako. Sasa basi, ninakupa sharti moja tu. Wachukua wa vijana, nenda nao nyumbani kwako. Ukimkuta dada yako mshike na umfunge kamba, usiruhusu atoke mpaka siku utakavyoona tena nyayo zangu.
Shida gani mchana huu?
Tasha, toka pembeni. Nina mazungumzo na wewe ya muhimu sana.
Sawa. Mpaka sasa hivi niko peke yangu. Zungumza na kusikiliza.
Sawa. Unamwona huyo mgonjwa aliyeletwa hapo sasa hivi? Huyo ni mtumiwa wangu. Na hilo ndo tego langu nalotakiwa kuliua ili nilisi kiti cha kichawi. Nisikilize Tasha. Najua wewe uko upande wangu na hauwezi ruhusu mwasi akutawale. Sasa fuata ninachokuelekeza. Nisikilize. Ukifuata ninachokitaka na nikakalia hicho kiti, wewe ndio utakayekuwa mkono wangu wa kuume. Na hata nikiwa sipo, ni wewe ndio utakayekikalia na sio mwasi. Sasa basi, usimtibie, mmalize. Na maanisha umuue. Sikiliza. Na ukishamuua, naomba nichukulie kucha za vidole vyake vinne vya miguuni. Kidole kikubwa na kidogo kwenye kila mguu. Pia naomba nichukulie nywele za kwenye kichogo chake na kipande kidogo cha nguo. Wakishamchukua kumpeleka nyumbani, naomba ulete hivyo vitu haraka ili niweze kukamilisha jambo langu. Nadhani tumeelewana Tasha. Naomba nikutakie majukumu mema.
Sawa, nimekuelewa. Ninafanya sasa hivi.
Nitakuja kumsaidia dada yako, nitamrudisha kwenye maisha yake ya kila siku. Ukiruhusu atoke au akutoroke, utakuwa umempoteza kabisa. Najua unampenda dada yako na moyo wako ni dhaifu sana, lakini sikiliza kwa makini. Hiki nilichokwambia naomba kiwe siri yako, usimwambie mtu yoyote, na hata wa vijana usiwashirikishe hili jambo. Una vita kubwa sana ya kiroho wewe na dada yako, lakini ukimtanguliza Mwenyezi Mungu utamshinda dada yako na utambadilisha. Ninachokihitaji, usitangaze ujio wangu kuwa kama ni bahati mbaya kuniona mimi, na wenda Mwenyezi Mungu ana kusudi lake kunileta kwenye maisha yako. Nitakusaidia, lakini usitangaze ujio wangu.
Lakini ni lini sasa utakuja nyumbani kwangu ili kuja kumsaidia dadangu?
Ujio wangu mimi huwa hauna hodi wala hauna simulizi. Nitafika siku itakayohitajika mimi nifike nyumbani kwako. Nenda kafanye nilichokuagiza.
Nimekuelewa.
Wivu, chuki, uchawi.
Wanadamu wabaya, wanadamu hawana huruma. Wanadamu.